Salatu wassalam ala man istaghfara rabbahu wa anab ila yaumil maab, amma ba'd. Atukuke Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa. Allah ambaye katujumuisha hapa sehemu panaitwa Gihanga. Ziada rehma na amani zimwendee mwalimu wa umma al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahaba na Waislamu wote ambao atakayemfuata kwa wema hadi kusema kwa kiyama. Pia tuomba Allah atunufaishe miongoni mwa waja wazuri kama Allahumma amin. Kwa jina naitwa Ustaz Baladi Yusuf Mahmud, kiongozi wa kundi la Al-Istiqama ambalo linaongoza nyuma ya Ndahangwa. Kwa hiyo tuko hapa min ajili ya kuweza kuimarisha nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu ya Gihanga kwa umoja wa mashirika mengi ya dini, ili tuone ya kwamba tutasogea mbele, na ndio kitu kinaombwa kwenye jamii, tusaidizane, tupigane jeki, jambo lizuri. Kwa hiyo ndio kimetujumuisha hapa hii sehemu ambapo mnatuona. Kwa hiyo tuko kwenye harakati ya kuweza kufanya kazi ya kunyanyua mawe na wengine matafari na wengine zege, ili tuoneshe umoja wetu ya kwamba kila kitu tunakiweza. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam: yadullahi ma'al jamaa. Tunamshukuru Allah, sala na salam zimwendee Mtume. Allah anasema tushikamane kunako kamba yake Allah ambao ni Uislamu na Qur'an, wala tusitofautiane. Na anasema Mtume, mkono wa Allah uko pamoja na jamaa. Mimi nikiwa mshauri ndani ya kundi la Al-Haqu Dawa, tukiwa katika harakati ya kulisimamisha jengo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mji wa Gihungwe Gihanga, tukiwa na makundi mengi tofauti ya vijana wa Kiislamu. Tumekuja hapa kwa ajili ya umoja na mshikamano. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kile ambacho tulichokianza tuweze kukimaliza kwa usalama, na mengi zaidi insha Allah tutayazungumza na mtayapata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Maalim Ndayishimiye Abdalla Kabanga, ndio. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Naam, kwa majina naitwa Sheikh Mamadu Ba, mkazi wa Bwiza. Tunakuja kusimamia kundi dawa Bwiza hapa Gihanga Gihungwe kwenye mashughuli ya kusimamisha msikiti kuijenga. Haya, assalamu alaikum warahmatullah.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutujumuisha katika munasaba kama huyu wa kheri, ambayo tumejumuika makundi tu mengi tu ya kheri kwa sababu ya kusimamisha jengo la Mwenyezi Mungu ambayo ni masjidi hapa katika mji wa Gihanga. Mimi naitwa kwa majina ni Kalume Hassan, ni kiongozi wa kundi ambalo ni Al Muslim Akhul Muslim, napatikana Buyenzi, sehemu ambapo ni 1764. 1764. Inshallah tunamwomba Allah atujalie tusimame kwa pamoja na makundi mengine hapa kwa sababu ya kukamilisha jengo hili. Tunamwomba Allah tuwekee wepesi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bil ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani na baraka za Allah tunaomba zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na watu nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote wazuri watakayejitahidi kushikamana mwenendo wake hadi siku ya malipo, siku ya kiyama. Tunamuomba Allah atujalie tuwe miongoni mwao, Allahumma amin. Na ni kwamba tu katika eneo la Gihanga, sehemu ambapo tumeanzisha jengo la msikiti masha Allah, na leo tumeendelea jengo hilo fondation masha Allah, na ni kwamba tumejiunga Shirika karibuni 9 au na zaidi ziko hapa, shirika tofauti. Mimi ni kiongozi wa Jamii ya Nur, naitwa Kasim Musa, na sisi pia ni miongoni mwa shirika ambazo zimejiunga katika hili jengo la masjid na madrasa pamoja na sehemu ambapo imamu ataishi hapa. Kwa kweli alhamdulillah tunakwenda vizuri na tayari kuna sehemu tumepainua na hivi bado tunaendelea fondation upande wa pale. Tumejumuika wanawake, wanaume kwa jumla na shirika zaidi ya 8 zote zimediriki hapa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu tunamuomba tujalie harakati hizi tuweze kuzianza katika hali nzuri na tumalizie vizuri, tuhakikisha kwamba msikiti huu umekwisha insha Allah, na malipo ni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hayo tu. Assalamu alaykum warahmatullah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nasir ibn Faisal Saad na naongoza kundi ambalo lina jina la Jamaa Nusratul Islam wal Muslimin. Kama mnavyoona ndugu zangu Waislam, tuko hapa kwa niaba ya ujenzi wa msikiti, nyumba ya Mwenyezi Mungu kunako Gihanga Gihungwe. Naam, shukran.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na mashallah, naitwa Akili Ismail almaruf Shenakata, jicho la jamii, nikiwa ni kiongozi wa kundi la Almutahabuna fillah, wenye kupendana kwa ajili ya Allah. Nimekuja hapa kushirikiana na ndugu zangu mashallah kuifanya kazi ya Allah tabaraka wa taala, kuijenga nyumba ya Allah na madrasa mashallah, mkono kwa mkono hadi peponi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naitwa Hamza Ali Alfarisi kwa niaba ya kiongozi wetu wa kundi ya Nurul Islam. Tupo hapa kwa kuarifiwa na umoja wa makundi ambao wamejiunga kwa kujenga masjidi hii hapa ya Gihanga Gihungwe. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa alituwezesha kufika hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupokelee na atukubalie matendo yetu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na mashallah, naitwa Akili Ismail almaruf Shenakata, jicho la jamii, nikiwa ni kiongozi wa kundi la Almutahabuna fillah, wenye kupendana kwa ajili ya Allah. Nimekuja hapa kushirikiana na ndugu zangu mashallah kuifanya kazi ya Allah tabaraka wa taala, kuijenga nyumba ya Allah na madrasa mashallah, mkono kwa mkono hadi peponi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, jina naitwa Fuadi Idi Shaaban, nikiwa kama kiongozi wa kundi la Ahlul Jamaa, na tuko hapa kushirikiana na wengine makundi ili kuweza kuinua nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku tukitaraji malipo mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.